Tumekuja tena kama wanafunzi mbele zako, hatujui, wewe unajua, ili utujulishe katika jina la Yesu. Ninaomba ibada hii tuanze pamoja na tumalize pamoja kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki sana. Sema amina hata kama nimekufokea una daftari. Mbarikiwe. Haleluya. Kukubali kufokewa nao ni moyo wa wanafunzi. Haleluya. Mungu awabariki sana. Tunaenda kujifunza dakika hizi chache. Zijue faida nne. Zijue faida nne za kuomba kwa bidii. Haleluya. Zijue faida nne za kuomba kwa bidii. Na ndio maana leo nilisikia wito wa maombi tangu tunaanza. Zijue faida nne za kuomba kwa bidii. Na kwa nini nataka nikufundishe? Ukielewa utajikuta kwenye ile hatua uliyokuwa nayo unaanza kurusha hatua nyingine tena. Kama ulikuwa 10 utaanza kwenda 11, baada ya kurudi 9 kuja 8 kuja mpaka 0, utaanza 11 mpaka kufikia utimilifu. Bwana apewe sifa. Haleluya. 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 Nataka nifundishe matokeo. Naposema sijue faida, maana ujue matokeo. Haleluya. Matokeo ya kuomba kwa bidii. Bwana apewe sifa. Faida ya kwanza, unapoomba kwa bidii unapata nguvu mpya. Haleluya. Faida ya kwanza, unapoomba kwa bidii unapata nguvu mpya isiyofanana na ya wengine. Yaani tunaweza kuwa waombaji ni wengi, akiwepo anayeomba kwa bidii, huyu lazima aende hatua nyingine, kwa sababu mtu anayeomba kwa bidii anapata nguvu mpya. Tunaangalia katika kitabu cha Isaya 40:31. Haleluya. Sema Yesu nisaidie. Isaya 40 ule mstari wa 31. Sijajua hata kama msomaji ana mic. Anasemaje? Isaya 40:31.
Amina.
Aha.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
bali wao wamngojeao Bwana
bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya,
watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai,
watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka,
watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Asante. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaposikia neno linasema bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, tunapozungumzia kumngoja Bwana, hauwezi ukatenga maombi na kumngoja Bwana. Hivi ni vitu ambavyo vinaambatana. Haleluya. Maanake maombi yanakutengenezea uvumilivu, uvumilivu unakutengenezea subira. Bwana Yesu asifiwe. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Maanake unapokuwa muombaji ambaye anaomba kwa bidii, huyu mtu atamngoja Bwana katika kila hali, atasubiri ahadi za Bwana zitimie. Mtu huyu anayeomba kwa bidii atapata nguvu mpya. Nguvu mpya itamwezesha kuwa na subira. Nguvu mpya itamwezesha kuwa tofauti wakati wengine wanachanganyikiwa majibu ya Bwana yanapochelewa. Haleluya. Ndio maana leo tuna watu kanisani ambao wapo kanisani lakini bado wanashawishiwa na wengine, hata wanashindwa kushinda, wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Maana hawa ni watu ambao hawana imani. Kwa mtu anayeomba kwa bidii, mtu anayeomba kwa bidii, faida ya kwanza atapewa nguvu mpya. Yaani hata kama jambo ni la mwaka jana, mwaka huu yeye ataona kama ni jambo la jana. Kwa nini? Kwa sababu maombi yanamfanya kuwa karibu na Mungu. Haleluya. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Kwa sababu ndani ya maombi kuna nguvu ya kuzuia mtu asikate tamaa. Ndani ya maombi. Sasa napozungumzia kuomba kwa Bidii, maanake kuna kuomba na kuomba kwa bidii. Yaani wewe mwenyewe unapoomba uwe na shauku ya kwamba leo nitaomba zaidi ya jana au nitaomba zaidi ya wakati uliopita. Cha kwanza, Mungu atakupa nguvu mpya. Bwana apewe sifa. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Haleluya. Na ndio maana maandiko yanasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Maanake unaweza ukamtaka Bwana alafu ukazikosa nguvu zake. Kufika ibadani kwenye eneo la maombi unamtaka Bwana. Hapa kila mtu anamtaka Bwana, si ndio? Lakini inawezekana ni wachache wanaotaka nguvu za nani? Za Bwana. Kwa mwambie jirani yako usiishie tu kumpata Bwana, umpate Bwana na nguvu zake. Haleluya. Kwa sababu nguvu ndio zitakazokusaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Sasa nitaenda haraka kidogo, lakini naamini Mungu atakuelewesha. Faida ya pili ambayo unaipata ukiomba kwa bidii. Faida ya pili, mkono wa Bwana unakuwa juu yako. Mkono wa Bwana unakuwa juu yako. Wafalme wa Kwanza 18:46. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 ule mstari wa 46.
Wafalme wa Kwanza 18
Mstari wa 46.
Amina. Neno la Bwana linasema
Ndiyo. Neno la Bwana linasema
mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya,
mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu
akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli.
Yezreeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukisoma Biblia tunaona Eliya alizuia nini? Mvua. Bwana apewe sifa. Biblia inasema Eliya ni mwanadamu mwenye tabia kama yetu, lakini aliomba kwa bidii. Maanake alipoomba kwa bidii, mkono wa Bwana ulikuwa juu yake. Haleluya. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yake. Kwa hiyo haiwezekani kirahisi rahisi tu mkono wa Bwana ukawa juu yako. Kwa kadri ambavyo unaendelea kuomba kwa bidii, uwe na uhakika unausogeza mkono wa Bwana uwe juu yako. Na ndio maana mtu anayeomba kwa bidii ni ngumu kuona amedhurika. Kwa nini? Kwa sababu juu yake kuna mkono wa Bwana. Ukisoma Yakobo 5:17 mpaka 18 tutaona kwa nini mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya. Angalia kitabu cha Yakobo ile sura ya 5 mstari wa 17 na wa 18.
Amina.
Aha.
Mstari wa 17 na wa 18.
Ndiyo.
Anasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Aha. Mwambie jirani yako, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi. Hizi zilikuwa ni tabia za mwilini. Haleluya.
Amen.
Napozungumzia kuomba kwa bidii, huyu mtu ulimwengu wa roho ametenganishwa na sisi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tabia za mwilini manake alioga kama wewe, alivaa kama wewe. Haleluya.
Amina.
Alienda uani kama wewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Lakini tukija kiroho, kilichomtofautisha Eliya na sisi ni bidii.
Amen.
Anasemaje mstari unaofuata?
Anasema akaomba kwa bidii
Akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha
mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Ehe.
Mstari wa 18.
Ndiyo.
Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Haleluya. Sasa lukia hapo hapo Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 41 mpaka 44 tupate kuelewa hapo bidii ya Eliya katika maombi.
Amen. Wafalme wa Kwanza
18 mstari wa 41 mpaka wa 44.
Amen.
Ehe.
Neno la Bwana linasema, naye Eliya akamwambia Ahabu,
Neno la Bwana linasema, Ahabu alikuwa ni mtendakazi pamoja na Eliya, naye Eliya akamwambia Ahabu,
haya inuka ule unywe,
haya inuka ule unywe,
kwani pana sauti ya mvua tele.
pana sauti ya mvua tele.
Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini.
Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa, naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini.
Arobaini ngapi ba mwisho?
Tuende mpaka 44.
43.
Ehe.
Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa
Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa
utazame upande wa bahari.
utazame upande wa bahari.
Akakwea, akatazama na kusema, hakuna kitu.
Akakwea, akatazama na kusema, hakuna kitu.
Naye akanena, enenda tena mara saba.
Naye akanena, enenda tena mara saba.
44.
Ehe.
Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu.
Ikawa mara ya saba akasema, tazama wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu.
Akanena, enenda ukamwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie.
Akanena, enenda ukamwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Haleluya. Tunaona alimtuma mjakazi wake, alienda mara ya kwanza, akarudi akasema hakuna kitu. Alienda mpaka mara saba. Bwana apewe sifa. Maanake hii ni bidii ambayo alikuwa nayo Eliya kwenye maombi. Mtu mwenye bidii kwenye maombi huwa haamini vitu visipoonekana. Yeye huwa anaamini kwamba vitu lazima vifanyaje? Vionekane. Haleluya. Kwa alienenda mpaka mara saba, anarudi anamwambia nimeona kama kitanga cha mkono, anamwambia mwambie mfalme aondoke, mvua itanyesha. Mvua ambayo haikunyesha miaka mitatu ikafanyaje? Ikanyesha. Kwa mkono wa Bwana ulikuwa juu ya nani? Ya Eliya, kwa sababu aliomba kwa bidii. Haleluya. Kwa sababu kuna watu kuomba wameweka kama ni mazoea. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kuomba sio mazoea. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Angalia Matendo ya Mitume 12. Hapo tutaenda maandiko, tutasoma kidogo kwa muda mrefu, kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 14. Pana maana kubwa hapo ya kujifunza. Matendo ya Mitume 12 wa kwanza mpaka wa 14.
Amina.
Aha.
Neno la Bwana linasema,
Neno la Bwana linasema,
panapo majira yale yale,
panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake
Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa,
kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi,
Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro.
akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa.
Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa.
Mstari wa 4.
Ndiyo.
Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mkononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, Ehe. Ndiyo. Akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu
kwa juhudi kwa ajili yake.
Hebu rudia huo mstari tena.
Amina.
Ehe.
Anasema mstari wa 5.
Ndiyo.
Basi Petro akalindwa gerezani,
Basi Petro akalindwa gerezani,
nalo kanisa likamwomba Mungu
nalo kanisa likamwomba Mungu.
kwa juhudi kwa ajili yake.
Liliomba kwa juhudi. Hebu sema kwa juhudi.
Kwa juhudi.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa juhudi.
Kwa juhudi.
Maana yake baada ya Herode majira yale yale alipomuua Yakobo, Petro naye alikamatwa. Petro alipokamatwa, kesho yake asubuhi alitakiwa kuuawa mbele ya watu. Kanisa liliona kwamba hakuna suluhu nyingine, hakuna namna nyingine ya kupata utetezi wa kimungu isipokuwa ni kuomba, na sio kuomba tu, isipokuwa ni kuomba kwa juhudi. Bwana apewe sifa. Kwa Petro wakati amewekwa gerezani, ana walinzi wanamlinda, vikosi Hakikisha kwamba hatoki, kwa sababu ni agizo la mfalme, ni agizo la rais wa nchi. Biblia inasema kanisa likaingia kumwomba Mungu kwa juhudi.
Amen.
Maanake hapa Biblia inatuonyesha umuhimu wa maombi yenye juhudi ndani yake.
Amen. Amen.
Sio maombi tu, maombi yenye juhudi yanaweza kukutoa kwenye hatari ambayo yamkini hata kama ilitakiwa itokee jioni ya leo.
Juu. Ndio.
Maombi yenye juhudi yanaweza kumtoa mtu kwenye hatari na mtu huyo akawa mahali salama.
Amen. Amina.
Kanisa likaingia kumwomba Mungu kwa juhudi. Haleluya.
Amina.
Kwa tunasema wakati mwingine kanisa linaweza kuomba lakini likawa halina juhudi.
Juhudi.
Lakini baada ya Petro kukamatwa, kanisa likaingia kumwomba Mungu kwa juhudi. Unaposikia kwa juhudi, maanake waliomba kwa bidii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ninapozungumzia kuomba kwa bidii, maanake akili zako, ufahamu wako na kila kitu unaweka kwenye maombi ya kwamba mpaka Mungu asababishe jambo fulani litokee.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Lakini ukiona unaingia kwenye maombi, unatawaliwa na mawazo ya mboga za jioni, unatawaliwa na mawazo sijui ya madeni, bado wewe umeingia kuomba, hujaingia kuomba kwa bidii.
Amen.
Kwa sababu bidii inafanya hali ya kimwili ikate network, unakuwa katika hali ya kiroho. Mtu anayeomba kwa bidii anakutana na Mungu face to face.
Amen. Amina, amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Maanake kanisa lisingemuomba Mungu kwa bidii, asubuhi yake Petro angefanyaje?
Angechinjwa.
Angechinjwa. Sasa vingapi vinachinjwa vitu vyako ambacho adui anasema kesho hiki asiwe nacho kinachinjwa, hiki asiwe nacho kinachinjwa, hiki asiwe nacho kinachinjwa. Vingapi ambavyo unaweza ukaota hata ndoto mbaya, Mungu anakujulisha ya kwamba kuna jambo baya ambalo liko mbele yako, lakini bado ukalala. Hata ukiamka unaweza ukaomba kwa sababu tu umetaja jina la Yesu. Baba asante, ili jambo naomba lisitokee, amen. Lakini hujaomba kwa bidii. Kuna mambo yatakulazimu uombe kwa bidii.
Bidii.
Haleluya. Sasa shida ya wapendwa wengi leo, hata jambo ambalo inatakiwa uombe kwa bidii, bado shetani anaweza kukwambia hata maombi ya kufunga usiingie, kunywa tu chai, ili hali Mungu anakuambia funga kwa ajili ya hilo jambo. Kwa huwezi kuwa na bidii kama haumsikii Mungu ipasavyo. Haleluya. Na nimependa ili kanisa la Matendo ya Mitume, maana walijua umuhimu wa kiongozi wao, wakaingia kumwomba Mungu kwa juhudi.
Amina.
Unaposikia kwa juhudi, manake walikuwa waangalii masaa. Ukiona umekuja maombi yanaisha saa 11, ikifika saa 11:30 umekwazika, wewe haukuja kwenye maombi.
Kweli kweli.
Ukuja kwenye maombi. Ah, leo baba ameomba muda mrefu. We, ibada inaishaga saa 7. Saa hii saa 9. Hapana, hivi akiendelea hivi atafukuza washirika. Ujaja kwenye ibada. Kwa sababu ukimpa Mungu muda hautatamani kurudi ulimwenguni. Hautatamani kurudi ulimwenguni. Ndio maana Petro anasema tujenge vibanda vingapi?
Vitatu.
Alimpa Mungu muda. Tukage hapa hapa. Haleluya. Ni mambo mangapi ambayo yanatokea kwenye maisha yetu tunapuuzia eneo la maombi, kuomba kwa juhudi na kwa bidii, na shetani anafanikisha? Ni mangapi?
Mengi.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hebu sema Yesu nisaidie, nisipuuzie hilo eneo.
Yesu nisaidie. Nisipuuzie hilo.
Sema Yesu nisaidie, nisipuuzie hilo eneo.
Yesu nisaidie. Nisipuuzie.
Biblia inasema watu hawa ni wajinga kwa sababu hata wakiota ndoto wanalala. Hata wakiota ndoto wanalala. Hata kama wanajua ndoto ni sauti ya Mungu, lakini wanalala, wanaona usingizi ni bora kuliko kushughulikia matokeo mabaya yatakayowapata. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mimi nimeshuhudia watu ambao wamesababishiwa vitu kwenye ndoto na wamekufa. Mimi nimeshuhudia. Mwingine anasema, aliniambia akasema, mchungaji, naomba uniombee. Nini? Ndoa yangu mimi mume wangu tumeachana. Nikamwambia kwa nini? Akasema sielewi. Mungu akaniambia hivi, huyo nilishampa taarifa kwenye ndoto. Nikamwambia wewe kuna ndoto uliota juu ya mume wako. Huyu dada alikuwa yuko Chunya. Uliota ndoto juu ya mume wako ambao Mungu alikupa taarifa. Baadaye akafikiria, alikaa kama dakika 2-3 kimya. Akasema ni kweli baba. Nikamwambia uliotaje? Anasema niliota ndoto nimetoka sokoni na kifungashio. Ninaporudi nyumbani na kile kifungashio, akaja mwanamke mwingine akanipokea kile kifungashio, akanipelekea nyumbani, alafu mimi nikawa narudi tena sokoni. Nikashtuka kwenye ndoto. Nikamwambia uliomba? Akasema hapana. Nikamwambia hapo hapo ndio ndoa yako iliibiwa.
Kwa yule aliyepokea kifungashio na kurudi nyumbani, kwa muda huo ndiye alibadilika kuwa mke wa mume wako. Hivi ninavyoongea na sana, naomba uniombee huyu mwanamke na huyu mwanaume wamezaa watoto watatu. Hata kama huyu mwanaume alilogwa, maana tayari kuchelewa kule, wana watoto watatu, kwa tayari kuna mizizi. Ndio maana Biblia inasema pando lisilopandwa na baba lazima lifanyaje?
Ling'olewe.
Ling'olewe. Mara ngapi watu wanapuuzia ndoto? Unaweza ukaota ndoto nyumbani kuna msiba kabisa nyumbani kwako, alafu kaamka, baba kwa jina la Yesu, alafu adui anasema lala tu, unalala, una bidii. Kuna mambo utaomba matokeo yatatokea hata usipoomba sana, na kuna mambo yatakuhitaji kuwa na bidii. Haleluya. Yaani kuna maombi yatakuhitaji tu kuwa na bidii. Unapata wapi? Na Daudi anasema sitaacha macho yangu yakasinzia. Sasa kuna mambo anayaona mbele yake sio mazuri. Lakini leo wapendwa wengi, baba niombee, baba niombee. Kuna vitu vingine baba atakuombea, lakini wewe mwenyewe unatakiwa uchukue hatua uombe, ili ile nguvu ya baba yako wa kiroho na nguvu yako ziwe sehemu moja kuleta mashambulizi na kuleta matokeo kwa haraka.
Amen.
Sijui kama mnaelewa. Sasa kwa sababu wavivu kuomba, hamsemi amina.
Amina.
Unalala. Utaamka asubuhi, utaanza kumsimulia kila mtu hiyo ndoto. Unajua nimeota ndoto, baba amefariki au mama au nani. Unajua yani inanisumbua ndoto. Kama ndoto inakusumbua, kuna eneo Mungu anataka uingie ili yeye aanze kuwasumbua maadui. Ni eneo moja tu, nalo ni eneo la maombi.
Amen.
Na sio kuomba tu kawaida, omba kwa bidii.
Amina.
Wengi wanalia baada ya kupoteza, wanashindwa kushughulikia wanavyopewa taarifa. Kwa jifunze kuwa mtu utakayeshughulikia mambo yako mapema unavyopewa taarifa. Kwenye eneo la maombi wengi wamefungwa. Na ninapozungumzia maombi, usione kusanyiko la watu wanaomba fire moto, okay. Lakini pasipo bidii kuna mahali haugusi. Kuna mahali haugusi. Sijui kama unaelewa. Sijui kama unaelewa. Kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi. Kwa nini waliomba kwa juhudi? Kwa sababu mbele ya lile tukio walikuwa wanaona mauti. Kama Yakobo tayari alishakufa, na aliyemkamata Yakobo ndio yule yule ambaye amemkamata Paulo, amemkamata Petro. Petro ataponea wapi? Kama mchawi aliyesababisha mamkubwa afe ndio huyo huyo anamtafuta mamdogo kwenye familia, mamdogo ataponea wapi? Familia zitaponea wapi? Sasa mchawi akifanikisha jambo moja, anaingia jambo la ngapi? La pili. Hakuna maombi ya mwenye bidii, kila jambo analofanya litafanikiwa. Muulize jirani yako, unaelewa? Yaani nataka niwatoe matongotongo kwenye macho ya kiroho. Usiombeombe, omba. Haleluya. Mwambie jirani yako usiombeombe, omba. Kuna watu wa ovyo. Unaweza kuingia kwenye maombi, unajali lipstick ya 2000. Lakini tunasema tuombe maombi ya vita. Bwana ni mtu wa vita. Omba kweli. Haleluya. Omba kweli. Mpaka katikati ya kundi la wachawi uwe kelo, waseme huyu tukimshika anatulipukia, mwacheni aende. Hivi unajua wewe ni mtetezi wa familia yako? Unajua wewe ni mtetezi wa ukoo wako? Unajua wewe ni, yani kuokoka hauokoki kwa ajili yako, unaokoka kwa ajili ya watu wengine wasiookoka, ili kupitia wewe na wenyewe waokoke, wawe kwa ajili ya watu wengine.
Amina.
Mtu amekaa miaka 5 kanisani au 4, hawezi kuomba hata nusu saa, hawezi. Mkiomba dakika 20 sasa leo wewe tumeomba we. Kwenye wokovu ana miaka 4. Haleluya. Haleluya. Na tunapozungumzia bidii, lazima mwili uumie. Yaani haiwezi kuwa bidii pasipo mwili kufanyaje? Kuumia. Tunapozungumzia bidii lazima mwili ufanyaje? Uumie. Yaani unakuta umeomba mpaka umekataa mapenzi ya mwili. Unaona kabisa mwili umepokea uchovu, lakini roho imepokea nguvu.
Amina.
Unafahamu madhara ya usiku? Wangapi wanafahamu madhara ya usiku? Wachawi wanafanya kazi mchana usiku. Sasa angalia ni wangapi usiku wanaomba ipasavyo wanavyolala. Wapo wengine ni Wakristo, anakimbilia tu kitandani, blanketi. Hakuna maombi.
Tena wamama, Mungu awasaidie.
Amina.
Ni aibu. Mume wako akikuuliza nimeomba, nimeomba. We, kwani mpaka usikie? Ni imani, mambo ya imani hayo. Wewe acha uongo wako wewe. Mambo ya imani wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Yaani ukijua usiku ni usiku wa hatari, omba. Haleluya.
Amen.
Omba. Wengi wao unaweza ukaomba leo Jumatano kiuchovu, ukaamka Alhamisi, kweli ukaamka ni mzima, lakini mambo yako ya kiroho mengi yamekufa. Hakuna kitakachotokea. Usiku nao lala masaa, wengine wanalala saa 3 Anaamka saa 3 tena kesho asubuhi. Ni masaa mangapi hapo? Saa 3 mpaka, alafu muulize anapolala aliombaje? Aliomba dakika 2. Baba, baba, amen. Unafikiri tutamshinda shetani? Tutamshinda shetani? Biblia inasema wana majina ya kuwa hai ili hali wamefanyaje? Hilo andiko wanaliogopa. Wana majina ya kuwa hai ili hali wamekufa. Kwa mtu yote ambaye sio muombaji, mambo yako ya kiroho mengi yanakuwa yamefanya nini? Yamekufa. Haleluya. Sema Yesu nisaidie. Niwe muombaji mwenye bidii, nitofautishwe na waombaji wengine. Haleluya. Niliwaambia huyo mtumishi Baba Lola, walimwalika rafiki yake, alimuita. Alikuwa anaitwa Yangcho. Alipomuita wakasema tunaomba utubarikie chakula. Si wamezoea tu mtu akibariki chakula dakika 5. Aliomba ilikuwa kuanzia saa 4 mpaka saa 12 jioni. Na Biblia inasema usimzimishe roho. Na hayo maombi ametarget chakula, hajaama kwamba baba naombea familia yangu, sijui ukoo wangu uwe salama. No, ni chakula. Chakula. Sasa kama aliomba vile kwa bidii, inawezekana aliwaepusha na kile chakula kilibeba mapoza. Aliomba, wewe ningekuja kwako niombe masaa hayo vipi? Siku nyingine nikija si utoi chai kabisa, kwa sababu baba tunataka tuondoke, umechelewa kuja, kuna sehemu tunaenda, ili upate kula. Bwana Yesu apewe sifa. Aliomba kuanzia saa 4 mpaka saa 12. Mtu hataishi kwa mkate. Hapo anakaa masaa mawili, bali kwa neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu. Baba, neno lako kula ni bora kuliko mikate, ni bora. Hivi ni vya mwili, tumbo ni kwa mwili, mwili ni chakula ni kwa tumbo, tumbo ni kwa chakula, lakini sisi asili yetu ni rohoni. Ameanza hapo masaa mawili nte. Anakuja tena kwamba mtu alaye mwili wangu na damu yangu huyo hata kufa. Anaanza hivi, vyakula vina mauti ndani yake, chakula ni wewe Bwana. Hapo tena anapiga masaa mawili. Haleluya. Sasa inafika jioni, wewe mwenye chai utamfurahia, utamchukia? Uko kimwili. Sasa unapenda kutafuna kama nguruwe muda wote. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Unafahamu kwamba hatari kubwa sana imekaa kwenye chakula? Wangapi wanafahamu? Wengine hata hawajui. Kikija ni vyaku vyako kinaenda mdomoni. Wangapi wanajua hatari imekaa kwenye chakula? Wangapi? Magonjwa yamekaa kwenye nini? Magonjwa zinaua watu. Chanzo chake ni wapi? Wewe huwezi kuwa mtu wa hivyo kama huna bidii. Wewe hata wakileta hapa ugali na nyama, unapoanza kuomba mate yamejaa mdomoni. Bwana. Yesu. Asante kwa kweli. Amen. Akili yako inawaza tonge la kwanza ili utoe mate yale mdomoni. Lakini watu ambao wamezoea kupokea chakula cha kiroho, hivi vyakula vya mwilini wanaona ni ziada. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Niwe muombaji mwenye bidii. Kuna mtu ananielewa?
Kuna mtu ananielewa? Huwezi kuona faida za maombi kama unaombaomba. Utaona faida za maombi endapo utaomba kwa bidii. Kuiruhusu mvua ambayo haijanyesha miaka 3, unafikiri ni jambo dogo? Alafu angalia Elia anaomba mara ya kwanza, kama mimi naomba hapa namtuma Musa, nenda, anakuja sasa hamna kitu. Kwa mtu ambaye sio muombaji, hilo jibu linakukatisha tamaa na kufanya uongeze bidii. Kwa mtu ambaye ni muombaji kwa bidii, hilo jibu linamfanya aendelee akate tamaa. Ndio utofauti umekaa hapo. Kwa mtu anayeomba kwa bidii, anapoona majibu hayaonekani, sio dalili ya kwamba yeye arudi nyuma katika maombi. Ndio dalili ya kwamba aendelee mbele katika maombi.
Amina.
Ndio tofauti uko hapo. Kwa Elia akaomba mara ya pili mpaka mara ya ngapi? Ya 7. Danieli alifunga siku ya kwanza, majibu ya kuonekana, alienda mpaka siku 21. Wewe ukifunga wiki majibu yasipoonekana, utamtangazia kila mtu ubaya wa Mungu. Nimeomba sana wewe. Hili jambo nilishafungaga siku 7 hili. Yaani Mungu angekuwa wa kujibu angenijibu. Mungu anapendelea. Wapo watu wanaongea hivyo wameokoka. Na ilhali Mungu anasema sina upendeleo. Unaombaje mpendwa? Haleluya. Unaombaje wakati mambo hayaendi? Je, unakata tamaa? Manake bidii inakutofautisha. Kama una bidii wakati mambo hayaendi, wewe utaenda na Mungu. Haleluya. Lakini ukikosa bidii, angaliaga hata mikesha. Walikujaga wengi hapa tunavyoanza kukesha. Watu wanafika mpaka 50, 60. Mungu akaniambia twende tu, utaelewa. Baba, tusiache mikesha kwa kweli. Mikesha inatufanya tuwe wepesi usiku. Mungu anasema twende nao utaelewa, twende nao tu. Wiki ya pili, wako 30. Wiki ya tatu 35. Anaambia usishtuke 35, endelea utaelewa. Ilifika wiki moja nikawa na watu wawili. Mweze jirani yako, unafikia hao walikuwa hawajui ratiba kwamba leo ni mkesha. Bidii ni kuendelea kurudi. Bidii ni kuendelea.
Kuendelea.
Kwa kwenye maombi uwe na bidii, endelea mbele. Na usiombe eti kwa sababu natakiwa nipokee vitu. Okay, ni vizuri. Lakini we omba ukijua ya kwamba Mungu namsogelea kwa njia ya maombi. Yaani ukiweka silaha kwamba maombi yananifanya niwe karibu na Mungu, hivi vitu ambavyo ni vya kwako vitakuja tu.
Amen, amen.
Kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi. Muulize jirani, lini umekuja kanisani umeomba kwa juhudi? Labda wangesema kuna mikopo inatoka ya milioni 50 50, wanaoomba ndio watakaopokea. Hapo ndio ungeona wenye bidii. Yaani uende kanisani ukaombe, mchungaji akikuona umeomba kwa bidii unapata milioni 50. Haleluya. Sema Yesu nisaidie. Hebu tuangalie kanisa lilipoomba kwa juhudi nini kilitokea. Aha. Endelea mstari ulioishia.
Mstari wa 6 anasema hata wakati Herode alipotaka kumtoa
Ndio. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala
usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili.
katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili,
Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza.
walinzi mbele ya mlango wakalinda gereza.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikammulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi.
Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Minyororo yake ikamwanguka. Weka nukta. Kwenye geti kulikuwa na walinzi, malaika aliingia. Kilichosababisha malaika afike pale na kuingia ni maombi ya juhudi yanayotokana na kanisa.
Amen.
Kwa kama wangetaka msaada wa kimwili, ilitakiwa waende waonge kwa wale walinzi, watafute funguo ndipo waingie. Kwa maombi yanaweza kukuletea msaada mahali pa hatari na ukachomolewa, hata wanaokulinda na kukutakia mabaya wasijue imekuwaje, lakini Mungu akawa amekutoa, kwa sababu malaika sio mwanadamu.
Amen. Ndio.
Akaingia akampiga Petro ubavuni, amka, minyororo ikakatika. Usisahau wakati minyororo hii inakatika, kanisa kule linaomba kwa
Bidii na juhudi.
Ninaomba kwa juhudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kwa ukielewa somo hili utagundua hakuna msaada zaidi ya maombi. Yaani maombi ndio msaada wa mwisho ambao hauwezi ukazuilika eneo lolote.
Amen.
Sasa hapa kuna walinzi getini. Mtu huyu amefungwa minyororo, amelala kule. Biblia inasema Petro alikata tamaa. Alikata tamaa.
Kama.
Na alikuwa anajua kabisa kesho naamka kuchinjwa, naenda kufa. Wengine wakaomba kwa ajili ya Petro. Ni mara ngapi wewe unasikia ndugu yako anaumwa yuko hospitali, alafu ukaingia kuomba serious ili ainuke? Ni mara ngapi? Hakuna hiyo. Utaenda tu na wali sijui na nini na juisi na maji, ukizaa unaenda kumsaidia. No, mtu akiwa amefungwa kiroho anahitaji msaada wa kiroho, na silaha mojawapo ambayo itamfanya Mungu alete msaada ni maombi.
Amina.
Hata mngempelekea kuku, maziwa fresh, kwa sababu amefungwa kiroho, mtamlisha mwili, adui atatimiza alichoweka ndani, atakufa. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka niwaonyeshe umuhimu wa kuomba kwa bidii.
Amina.
Huwa kunavuta msaada wa kimungu ambao huwezi ukapewa kwenye ulimwengu huu.
Amen.
Muulize jirani, unaelewa? Muulize, unaelewa? Unafikiri wale ambao wanajaga rufaa sijui mkoani sijui wapi kwenda kumwangalia mtu, kama angepatikana mtu ambaye amebaki nyumbani anaomba kwa bidii kwa ajili ya mgonjwa, huyu anaweza kuwa bora kuliko wanaompelekea hela mgonjwa, si ndio? Si tunakubaliana?
Amen.
Yaani mtu akiumwa sasa hivi, watu wanaompelekea hela na vyakula, na mtu ambaye amejifungia, amefunga kwa ajili ya huyo mgonjwa, ya kwamba Bwana wa majeshi, hapa sili sinywi mpaka ndugu yangu apate nafuu. Ni upi bora kati wanaopeleka vitu na huyo ambaye amejifungia anaomba kwa ajili ya mgonjwa?
Aliyejifungia
Sasa leo watu wamepigwa ufahamu, wengi wanaenda kumuona, lakini hakuna anayeomba kwa ajili ya.
mgonjwa.
Haleluya. Bwana asifiwe. Dada mmoja alikuwa anasali hapa, anatokea Jelele, sasa hivi aliacha kusali hapa. Yule wakati mjamzito alifungwa mtoto tumboni. Alipofungwa mtoto tumboni, aliponiambia baba naenda Igawilo hospitali, alivyonitumia message ilikuwa saa 8 kwamba naomba uniombee, naona hali yangu ni mbaya nakufa. Nini? Mtoto hatoki, anapanda juu. Anapanda juu. Ninyi washirika muwaheshimu wachungaji. Ndio maana Mungu anasema wanalaaniwa washirika ambao wanawasema baba zao wa kiroho.
Amen.
Ni laana kweli. Nilipiga magoti saa 8 mpaka saa 11 na dakika 49. Imagine, sio ndugu yangu, ni mwanangu wa kiroho, huyo ni zaidi ya ndugu. Ninaomba kwamba Mungu, ninaomba ajifungue. Akanipa andiko lake katika Isaya ya kwamba mimi ni Mungu nizalishaye. Nikaanza pale, Mungu zalisha, saa 8 mpaka saa 11 na dakika 49. Saa 12, baba asante, nimejifungua. Lakini mtoto hajalia. Ndio wakaanza kumpiga mtoto akalia.
Amina.
Sasa unajiuliza kwa hali ya kawaida, kama nisingekuwepo. Unajua asipokuwepo mtu sahihi, watu wanaenda mahali pasipokuwa sahihi. Adui anavuna. Huyu alikuwa anakufa. Haleluya.
Amina.
Alikuwa anakufa. Ombeeni familia zenu. Na msiombe kwa sababu mnaomba tu, omba kwa bidii.
Amina.
Biblia inasema lolote unalolifanya lifanye katika utimilifu. Unapoingia kuomba, omba katika utimilifu. Omba mpaka ujisikie ndani, sasa nimeomba. Usiombe kutoa sauti. Omba mpaka usikie ndani, nimefanyaje? Nimeomba. Mtikize jirani, mwambie acha uvivu. Eneo la maombi lina faida nyingi. Mtikize, mwambie acha uvivu. Eneo la maombi lina faida nyingi. Angalia mstari unaofuata, tuone kanisa lilipoomba kwa bidii nini ambacho kilihappen.
Amina. Mstari wa 8. Malaika akamwambia, jifunge Kavae viatu vyako.
Malaika akamwambia jifunge Kavae viatu vyako.
Akafanya hivyo.
Akafanya hivyo.
Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate.
Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate.
Mstari wa 9.
Ehe.
Akatoka nje akamfani kwamba anaona maono.
Akatoka nje. Huyo ni Petro. Sema huyo ni Petro.
Huyo ni Petro.
Hakuna Petro wawili kwenye Biblia. Ndio huyo alikuwa koli koli na Yesu. Huyo ni nani?
Petro.
Petro. Kwa hiyo ukasema, mbona yeye ana upako hahitaji maombi? Hakuna kitu kama hicho. Huyo ni Petro ambaye kwa kimvuli chake tu watu walifunguliwa. Lakini alipokuwa kwenye tatizo alikata tamaa, akasema kabisa anaona kama ni ndoto. Kwa kanisa lisingeomba kule pamoja na upako aliokuwa nao, alikata tamaa. Mweze jirani yako, wewe unamwombeaga mchungaji? Wote watanyosha. Wangapi wananiombeaga hapa? Naomba beti hapo lao. Ni kona ngumu hii kwamba wewe mimi nionekane siombaki. Wangapi wanamuombea mchungaji wao hapo? Inua hivi mikono. Wangapi wanaomba kwa bidii kwa ajili ya mchungaji wao? Wote hapo. Hapo ni wote. Nashukuruni kwa maombi yenu. Haleluya. Ngoja nibadili beti. Sema power. Haleluya. Yeah. Manake ningekuwa mzembe eneo la maombi, kila siku utashinda tarimenye na loli. Kwa Farida ratiba za mazishi itakuwa saa 7. Kila siku itakuwa hivi. Lakini tukiomba kwa bidii mauti haikai. Tukiomba kwa bidii magonjwa hayakai.
Amen.
Tukiomba kwa bidii uchawi wa aina yoyote unaofahamu wewe haukai hapo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tukiomba kwa bidii.
Bidii.
Anasemaje hapo? Endelea.
Amina. Mstari wa 10.
Ehe.
Anasema, na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe, wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha.
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Angalia huu mstari wa 10. Na walipopita lindo la kwanza na lindo la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini. Mlango wa Usisahau tunarudi kwenye kiini.
Chuma.
Kanisa kule linamuomba Mungu kwa nini?
Kwa juhudi.
Kwa hata huku milango ya chuma haikuweza kuzuia. Lango la kwanza halikuweza kuzuia. Maana ulimwengu wa roho kuna malango yanayowafunga watu yapo. Paulo anasema nimefunguliwa mlango wa kufaa sana, lakini wako wengi wanaonipinga. Ulimwengu wa roho kuna milango. Haleluya. Kwa unapoomba kwa bidii unaruhusu nguvu za Mungu, malaika aje mbele yako. Ile milango malaika hatafungua kama ambavyo angefungua mjomba au shangazi. Malaika atakupitisha tu. Milango itakuwa imefungwa, lakini wewe hautakuwa ndani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Wangapi wanaona umuhimu wa maombi?
Amen.
Na sio maombi tu, kuomba kwa juhudi na bidii. Wangapi wanaona umuhimu?
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Mungu awabarikini sana. Na ukisikia Mungu anasema leo usile, wakati wa chakula kizuri umepika nyumbani, kiache, utapika tena, kwa sababu samaki sokoni hawajaisha, mchele bado bei ni 2000 ndonya ile ile, utapika hata kesho. Msikie Mungu, funga, ingia kwenye maombi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Akasema nakosa ujasiri wa kukuangalia usoni. Mimi hata mwenyewe nilikuwa sijielewi. Nakosa ujasiri eh. Akasema nikikuangalia hivi naangalia pembeni. Kwa nini? Sijui namna Mungu amekuweka. Haleluya. Sasa hiyo nitawafundisha huko mbele, mtapata kuelewa.
Amina.
Bwana apewe sifa. Mwambie jirani yako ni maombi.
Amen. Ni maombi.
Mwambie ni maombi.
Ni maombi.
Tulikuwa mstari wa 10 eh?
Ndio.
Ndio.
Mstari wa 11. Hata Petro alipopata fahamu
Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua ya kuwa
akasema, sasa nimejua Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote
Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi.
kwa taifa la Wayahudi. Mstari wa 10.
Manake hakuwa tu gerezani, alikuwa katika mkono wa nani?
Oh, yeah.
Kwa sababu aliyetaki sio Wayahudi, sema Herode.
Herode.
Alikuwa katika mkono wa nani?
Wa Herode.
Aliyetakiwa kumuua asubuhi ni nani? Ndio huyo Herode. Sema Herode.
Herode.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa mwili tayari ulikuwa gerezani, lakini katika ulimwengu wa roho alikuwa kwenye mkono wa nani? Wa Herode. Kwamba huyo asubuhi ni kama wewe ile kuku ya Christmas.
Kama leo tarehe 24 unaichinja kesho, ule usiku wote kuku iko mikononi mwako. Ndio maana ukienda kwenye banda ukikuta haipo, unasema imetokaje? Sababu uliikamata kiroho na kimwili. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe. Hebu sema wachawi hawatanikamata hivyo.
Wachawi hawatanikamata kwa jina
Kwa jina la Yesu. Sema kishujaa, wachawi hawatanikamata hivyo.
wachawi hawatanikamata.
Leo natoka mikononi mwao kwa njia ya maombi.
Leo natoka kwa njia ya maombi. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Na sasa hivi nawaambia hata wachungaji ni wavivu, manabii ni wavivu. Yaani ukiona waombaji ni wachache. Wengi wao ni
Wavivu.
wavivu. Mungu atusaidie.
Amina.
Nilikuwa nasikia mtumishi mmoja juzi anasema watumishi sasa hivi wa mjini huko anajipiga picha, anaenda mlimani kujipiga picha, sio kuomba. Anapiga magoti, anajipiga picha tishu. Alafu anaposti kwamba nawaombea wanangu, niko kwenye maombi. Hey baba, ndoa yangu inasumbua, unikumbuke baba. Anajibu amina, kumbe yuko anapiga kiti moto. Amina itafunguka kwa jina la Yesu. Baba, mtoto wangu asome shule, sasa hivi haelewi kabisa. Ataelewa. Na mwaga damu ya Yesu kwenye ufahamu. Niko mlimani, niko mlimani. Tuma sadaka, tuma sadaka, tuma sadaka ya ukombozi, tuma sadaka ya ukombozi. Watu wavivu kuomba. Kwenye namba ipi? Jina litakuja nani? Atuganile Mwangwala ndio litakuja hilo. Tuma sadaka, tuma sadaka. Una kwenda M-Pesa. Baba yuko mlimani. Kumbe kule ameenda kujipiga picha. Kwamba leo nitakuwa na maombi, nitakuwa mlimani na waombea. Mungu awafungue. Ndio unakuta hapa baba yetu anafunga alikuwa mlimani. No. Amini muombaji kutokana na matokeo ya Mungu yanayoonekana kwako, sio maneno. Haleluya. Matokeo ndio ya kuthibitishia kwamba huyu ni muombaji, kwa sababu muombaji hauwezi ukamtenga na matokeo ya kimungu. Muombaji lazima awe na matokeo ya kimungu. Aidha unataka au hutaki, lazima muombaji awe na matokeo ya kimungu. Sasa yule nabii mmoja alisema, leteni hela zenu wanawake. Wanawake, Bwana Mungu awasaidie. Naenda kuombea mlimani, nitawarudishia. Nataka niombee uchumi. Alikuwa pale Dar es Salaam pale Tabata. Akachukua hela nyingi za wamama walitoa kwenye akaunti. Alisema toeni hela. Sasa mwanamke akiamini ameamini kweli. Walienda kutoa kwenye akaunti, walitoa. Walileta hela hapo nyingi. Waume zao hawajui nini kinaendelea. Alipoenda mlimani akaingia kwenye maombi. Jumapili wamekuja, alisema atawarudishia na majina yao. Mimi nimeweka milioni 5 baba, unikumbukage? Ndakukumbuka. Aliporudi Jumapili akasimama madhabahuni, sema Bwana apewe sifa. Wamama wote, Bwana apewe sifa. Sadaka zenu zilipata kibali mbele za Bwana. Amina baba. Wakajua watarudishiwa, zitaenda kuongeza kule wanakofanyia kazi, zitaleta faida. Zimepata kibali. Amina baba. Nilipokuwa kuomba, moto ulishuka ukalamba. Baba, baba. Sema shukuruni kwa kila jambo, Bwana atawazidishia kiasi cha kusukwa sukwa. Moto ulishuka, sijaona moto kama ule. Wamepigwa. Sasa hata waende kumdai yeye serious, moto ulishuka. Baba, ilikuwa ya mjewe sio ya kwangu. Moto ulishuka. Bwana atazidisha. Niliposikia, sijui kama ninyi hamkusikia. Niliposikia nilishangaa nikasema, wewe, yaani wewe ulete hela ukatoe benki zote, alafu mimi niende nazo mlimani, kumbe na yeye ana mambo yake ya kutosha. Moto ulishuka. Sasa utamlaumu nani? Utaacha kusali shauri yako. Si ulitaka sadaka yako ipokelewe? Moto umeshuka. Anakufungulia kifungu Agano la Kale. Bwana akashusha moto ukalamba sadaka ya Elia, ya wale manabii wa Baali haikulambwa, ikalambwa ya Elia. Kwa manabii wa Baali walikufa, sadaka ililambwa. Kwa hata ninyi manabii wa Baali watakufa, sadaka imelambwa. Hakuna uchawi juu yako. Unasema amina huku nafuta chozi moja la kushoto. Uvivu wa kuomba. Wakina baba niombee, baba niombee. Sasa sio kila mtu ana roho ya ubaba. Baba harisi wa kiroho anakuwa na roho ya huruma.
Ndio maana kuna wakati unakuta hapa mimi naweza nikawapa watu wengine hela. Yaani unamuona mtu ni mhitaji mpaka unamsaidia hela. Baba, sio kila mtu ni baba wa kiroho. Wako mababa. Sawa, nitakuombea. Mimi ni baba wa kiroho. Mwingine TikTok kwa sababu baba niombee. Mimi nawaombea, sisemi mkalete hela zile kwenye akaunti. No.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sifa ya baba lazima awe na huruma. Tatizo la mshirika linakuwa tatizo lake. Hali ya mshirika inakuwa hali yake. Lakini sasa hivi kuna mababa wengi ambao sio mababa wa kiroho, ni baba wa kimwili ili apate vitu vyako. Unatakiwa kuwa makini. Wewe unafikiri kwa triki kama hiyo, hiyo triki hata mimi ningekuja nayo hapa, yamkini usingesanuka. Hata kama una 50,000, huu ni mwaka wa neema, unaenda kuwa na milioni 10. Pako unatembea, katoe fedha, leta madhabahuni. Siku 3 mlimani. Toa hata za mjomba kama unajua namba yake ya siri. Sasa ulivyo na kimweumweu unataka mjomba afanikiwe, ni mwaka wa neema, unatoa milioni 2 yake. Uende mwambie mjomba sadaka ililambwa. Kwanza hata kuelewa hiyo habari umeanzia wapi? Ililambwa sadaka ipi? Unaambia nilitoa hela yako kwenye simu nikapeleka kwa nabii, imelambwa mlimani. Kwa hiyo subiria itakuja nyingi. Anakukata na panga. Haleluya. Siwakatazi kutegemea kuombewa. Uwe unategemea ikiwa na wewe unajitayarisha kuwa muombaji. Yaani unapokuja kwa baba wa kiroho kwamba baba niombee, wewe mwenyewe shughulikia vikesi vidogo hivi.
Amen.
Yaani kiasi kwamba Roho wa Bwana anakupa macho ya rohoni. Macho ya rohoni tutayapata kwa bidii ya kuomba. Unajua mtu anayeomba anasafisha macho yake ya kiroho. Taarifa za kesho anazipata leo. Sema power. Sema power. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Na huo ndio msingi wa mambo yote.
Amen.
Msingi wa mambo Kama ulikuwaga mvivu wa kuomba, ulikuwa umefikia 5%, umerudi mpaka 3.
Yote.
Sasa hivi rudi kwa haraka kwenye 5, alafu baadaye uanze kwenda 6.
Amen, amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuliishia mstari wa ngapi?
11.
Tuna ngapi huko wanaotufuatilia gospel? Sawa, sio mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 11 anasemaje?
Wa 12.
Wa 12.
Ndio. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko,
Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mama Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo Angalia mpaka matukio haya yote yanatokea ya malaika kwenda kumtoa kwenye lindo la kwanza, la pili, mpaka mlango wa chuma, mpaka Petro anafikiri watu bado kule wanaendelea kufanyaje?
na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Kuomba.
Wanaendelea kufanyaje?
Kuomba.
Hebu fikiria hapa kwa haraka haraka. Unafikiria watu walikuwa ni wachovu? Walikuwa ni wachovu? Walikuwa ni wachovu? Maana waliomba. Petro alitolewa usiku wa manane. Hawa waliomba mpaka panakucha. Ombi lao ni moja: Baba, Petro asife kama Yakobo, Herode asifanikiwe. Wanamwombea Petro, tunamtaka Petro, tunamtaka Petro. Mpaka Petro anafika pale, amekombolewa kule, anakuta bado lile kusanyiko, wamekusanyika wakiomba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe ungekuwa na hiyo stamina? Tena maombi ya kumwomba. Tunatoka hilo eneo. Haleluya. Hiyo ilikuwa ni faida ya ngapi? Ya pili. Bwana Yesu apewe sifa. Faida ya ngapi? Ya pili. Wewe ukiwa nyumbani kasome hapo pote ndio utaelewa maombi ya juhudi yanavyoleta matokeo. Haleluya. Faida ya tatu. Faida ya tatu kwa mtu anayeomba kwa bidii, anayeomba muda mrefu. Faida ya tatu, utukufu wa Bwana unaongezeka kwake. Utukufu wa Bwana unaongezeka. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utukufu wa Bwana unafanyaje? Unaongezeka. Maanake utukufu unakuwa kama vazi. Huyu mtu lazima awe na kibali kwenye kila eneo. Kwa maombi yenye bidii ndani yake yanakuongezea utukufu. Unapoongezewa utukufu, unakuwa mtu wa kuheshimika, sio mtu wa kudharaulika.
Unapoongezewa utukufu unakuwa ni mtu mwenye thamani, sio mtu aliyeshushwa thamani.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe. Ndio hapo nilikuwa nawaambia kwamba mara nyingi hata mimi nikitoka kwenye maombi ile serious kabisa hivi, ukikutana na mtu hakuangalii kabisa usoni, anaangalia chini. Nini kinachofanya? Sura ni ile ile, isipokuwa utukufu wa Bwana umefanyaje? Umeongezeka. Kwa mtu anayeshinda kwenye maombi kila siku na ana bidii, huyo ni mtu atakayetembea na utisho kila itwapo leo, atakuwa na utisho. Huwezi kumletea mizaa. Na ndio maana nilikuwa naangalia mtumishi mmoja yuko Marekani, kadogo kako hivi. Kanisa lile lina watu kama sio 200,000 basi 200,000 na. Ukiangalia umri wake haendani na anaowahudumia. Watu wamevaa suti, watu wamependeza, mababa yamekaa hapo mbele, kenyewe kadogo, yule kwenye miaka 17, 16, lakini akitembeza upako wenye vitambi chini chini, wenye vitambi wanagalagala, akisema I command, hey, hali ni mbaya. Kwa nini? Ana utukufu wa Bwana. Kwa utukufu unafanya asionekane yeye, aonekane Mungu aliyejaa ndani yake. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hata kiwango cha umiliki wako wa kiuchumi kinategemeana pia na utukufu wa Mungu ulionao. Ukiwa na utukufu mkubwa ndio utakuta kila mtu anataka kufanya biashara na wewe, kila mtu. Ndio maana mtu mwenye maombi ana kibali kwa kila mtu. Sasa ndani yake kutatawaliwa na uaminifu. Sasa Mungu hawezi kuachilia utukufu wake kwa mtu ambaye ni tapeli. Muombaji, uombaji unaua tabia zako za asili, unaanza kutengeneza tabia za Mungu. Haleluya. Utukufu wa Bwana unafanyaje? Unaongezeka kwa mtu anayeomba kwa bidii. Angalia Kutoka 34 mstari wa 29 twende mpaka 33. Haleluya. Sema Yesu nisaidie. Nataka nikuonyeshe umuhimu wa kuomba. Kabla hujatoka kwenda kutafuta fedha, toka kwenye kitanda kutafuta maombi. Omba, mtafute Mungu, alafu ziendee fedha. Uniambie kama utakosa. Kutoka 34 tuanzie mstari wa 29 mpaka 33. Twende haraka kidogo, nataka nizimalize zote.
Amina. Neno la Bwana linasema, hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai,
Neno la Bwana linasema, hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai, na zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mkononi mwa Musa.
na zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mkononi mwa Musa.
Hapo aliposhuka
Hapo aliposhuka katika mlima, Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa,
katika mlima, Musa hakujua kuwa ngozi ya uso wake iling'aa.
kwa sababu amesema naye
Unaona? Kwa ngozi ya Musa iling'aa kwa sababu amesema na nani? Na Mungu.
na Mungu.
Na tunapoingia kwenye maombi tunaingia kusema na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Maanake ukiingia kusema na Mungu kwa bidii, ngozi ya uso wako ina change. Yeye Musa hakujua. Maanake hapo sasa alikuja kujua baadaye. Na sisi ndio tunafahamishwa kwamba unapomsogelea Mungu kusema naye kwa njia ya maombi, maombi yenye bidii, ngozi yako inabadilika, inaanza kung'aa. Kila mtu akikuona anakutamani. Kama ni binti, kila mtu anasema unakaa wapi nilete mali. Kama ni kijana huna kazi, kila mtu anataka kukuajiri. Hii ndio inakuwa mfano wa Yusufu. Ngozi yake iling'aa kutokana na maombi, hata mfalme akampenda, mwishowe akatawala kila kitu kwa sababu alisema na Mungu kwa njia ya maombi. Tena sio maombi ya kawaida, maombi yenye bidii. Ngozi yake iling'aa, uso wake ulibadilika, sio kwa sababu alipaka mafuta. Uso wake ulibadilika sio kwa sababu alipaka Carolite. Uso wake ulibadilika sio kwa sababu alipaka poda. Uso wake ulibadilika kwa sababu alisema na Mungu. Kumbe kila tunapomsogelea Mungu na kusema naye kwa njia ya maombi, nyuso zetu zinabadilika.
Amen.
Maanake unapokuja kanisani katika hali ya kukataliwa, unapoongea na Mungu, ukitoka lazima utoke na hali ya kukubaliwa.
Amen.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Usisogee mbele za Mungu kiunyonge, sogea ukiwa na uhakika, sogea ukiwa na bidii.
Ndio. Amina, amina.
Uso wa Musa kama ulibadilika aliposema na Mungu, muombaji yoyote ni mtu anayesema na Mungu, na kila anaposema na Mungu uso wake unabadilika.
Amen.
Kwa kama alikuwa ni mtu ambaye amelaaniwa laaniwa, anaanza kuonekana ni mtu ambaye anatakiwa kubariki wengine.
Amen.
Hiyo hali huwezi kuipata mpaka umekuwa muombaji kwa bidii. Tunaona Musa alipanda katika mlima Sinai, ile ni bidii, anamtafuta Bwana.
Alipoenda kusema naye akashuka, ngozi yake iling'aa. Biblia inasema kwa sababu alisema naye.
Amina.
Kwa hiyo usitafute kuing'aaza ngozi kwa njia ya mafuta, bado watu watakuchukia kwa sababu nafsi yako itakuwa haijavishwa sura ya Kristo.
Amen.
Kwa sababu alisema naye. Unaona, kupitia maombi tunasema na Kristo, tunasema na Mungu kwa njia ya maombi.
Ndio. Maombi.
Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi, anasema leteni hoja tusemezane. Kwa njia ya maombi tunasema naye. Kwa hiyo tunaposema naye, utakaporudi kwa watu watakuona uso wako unafanyaje?
Unang'aa.
Unang'aa. Hakuna mweusi kwenye maombi. Hakuna mweusi. Hata mimi unaniona hapa, hakuna mweusi kwenye maombi. Kwenye maombi kila mtu anayesema na Mungu, huyo ni favorite color tunasema. Bwana apewe sifa. Mwize jirani yako, wewe unamuonaje mtume? Unaweza kukaa hapo sasa, natamani rangi kama ya kwake ile. Lakini ingekuwa sio muombaji ungesema, "Hey, baba hili mwe mwe mwe. Angenunuepo mafuta ya gharama kidogo." Hakuna cha mafuta. Mimi namsogelea Mungu kwa bidii na uso wangu unang'aa kila siku.
Amen.
Pokea hiyo neema na wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hebu sema nitamsogelea Bwana ili uso wangu ung'ae kwa njia ya maombi.
Nitamsogelea Bwana ili uso wangu ung'ae kwa njia ya maombi.
Ujaona wadada wazuri wako hapa sasa, ya moto ya baridi, leta na tishu hapa, we mjinga, we mbwa wewe. Wanatugana wako ba. Ni wazuri kisura, ni wazuri kisura, lakini ukija kiuhalisia, uzuri wa mtu hautengenezwi na mazingira ya nje ya maarifa ya ujanja janja. Uzuri wa mtu, ung'aavu wa mtu unatokana na kiwango cha mtu anavyomsogelea Mungu.
Amen.
Haleluya. Hebu sema naanza kumsogelea.
Amina. Naanza kumsogelea Mungu.
Ehe, anasema kwa sababu uso wake ulifanyaje? Uling'aa kwa sababu alimsogelea nani? Mungu akasema naye. Angalia mstari unaofuata.
Mstari wa 30 anasema basi Haruni na wana wote wa Israeli walipomwona Musa, tazama, ngozi ya uso wake iling'aa, nao wakaogopa kumkaribia.
Ehe. Basi Haruni na wana wote wa Israeli walipomwona Musa, tazama, ngozi ya uso wake iling'aa, nao wakaogopa kumkaribia. Hawa ni watu alikuwa nao kwenye safari. Alikuwa nao kwenye safari.
Safari.
Wote wako pamoja. Musa ndio kiongozi. Wanapiga stori na Haruni kwa sababu alikuwa ni mtu wake wa karibu. Lakini alipomsogelea Mungu, anaposhuka kuja kwao, wakamuogopa.
Muogopa.
Wakamuogopa kwa sababu ngozi ya uso wake iling'aa. Kwa hiyo ukiwa muombaji, hata huyo dada yako na kaka yako mliozaliwa pamoja watakuogopa.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata iwe ni mume au ni mke, atakuogopa.
Amina. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu uso wako unapong'aa, maanake ni Mungu anajifunua katika mwili wako. Ni yeye anaonekana, sio wewe.
Yes. Ndio, ndio. Amina.
Kwa hiyo hapo utaanza kuona umuhimu wa maombi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mimi ninaamini hata mke wangu kuna wakati ananiogopa. Ni uongo? Yeye anasema ni kweli. Kuna wakati ananiogopa.
Amen. Kweli kweli.
Yaani mpaka mimi naanza kumgusa kwamba wewe tugusane hapo bwana we. Nikuguze hivi kidogo. Haleluya.
Amen.
Tugongepo kidogo. Sasa ninyi mgusano mmefikiria kwingine kwa sababu ya akili zenu za ujinga wenu. Tunaweza kukaa nyumbani sasa, we tugusane kidogo. Kwa sababu upako ukizidi, bariki pale ni shahidi. Upako uso unang'aa. Namuona kabisa mtu yuko kwenye utukufu. Haleluya.
Amina.
Nikutana na jamaa mmoja na kitambi mkubwa huyo. Alinikuta niko kwenye power. Ndiye amekuja. Hata nilikuwa nimekaa hapo nje. Shikamoo blaza. Ni kubwa. Nikasema marahaba jambo. Si jambo, samahani blaza. Mchungaji hapa ni wewe. Nikasema hey, na shida blaza. Nimetoka wapi sijui wapi. Akaingia nikamhudumia. Haleluya. Juzi nimeenda na blaza wangu sehemu moja kwenye msiba. Walikuwa wanapiga story wanaongea. Nilipoingia wakakaa kimya. Nini? Ameingia mtumishi wa Mungu.
Yes.
Sio nguo. Haleluya.
Amina.
Sio. Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Sema Yesu nisaidie.
Yesu nisaidie.
Ulishawahi kung'aa uso kwa sababu umemsogelea Mungu? Mpaka kiwango hicho kitokee, uvivu umewekwa kando. Achana maombi yako ya dakika 3 au dakika 2. Uvivu umewekwa kando. Kuna mwanangu mmoja wa kiroho aliomba, niko naye hapa anaabudu, aliomba, alifunga siku 3. Ndio nikaona maombi kweli sio mchezo. Siku ile nimekuja Alikuwa yuko ofisini kwangu amejifungia humo anaomba. Nilipokuja, alipotoka mle ofisini, nilipogongana naye, mimi mwenyewe baba yake wa kiroho nilishtuka. Kako hivi. Siku tatu kabinti kanaomba. Lakini wewe uso wako umekunjamana, ndita hizo, sio kwa sababu ya miaka. Sasa uvivu wa kumsogelea nani? Mungu. Ndio maana muombaji anayeomba uso wake unapong'aa, hekima inaongezeka. Haongei sana, lakini utaona tu matokeo. Kwani wangapi hapo mnatamani kwamba baba angekuja hapa hata nyumbani akae kidogo? Wangapi? Inua mikono juu. Wangapi? Si umeona? Wote. Kwa nini? Sio kwa sababu baba aje, kwa sababu ana tumbo atakunywa pepe. Hali ya hewa itafanyaje? Itabadilika. Siku moja nimeenda nimeingia kwa Mama Blai pale. Nafika tu mlangoni, naona vita, napambana napambana mpaka nikaingia ndani mle. Nilipokaa, yeye yuko busy anaandaa chips mayai. Mimi pale nasema hapa wachawi leo hii muwe mnaaga. Ulimwengu wa roho. Naondoka pale nikaona amani iko shwari kabisa. Na sijajua kipindi kile alikuwa mjamzito. Kwa Mungu kwanza nenda sana. Sasa hivi uombe sana ili nije. Sijui naenda nasikia tupitia nenda kwake. Pitia nenda kamwangalie. Sasa kwa sababu pia ujauzito wake ulikuwa na nini? Na vita. Mungu anafanya vitu kwa wakati. Haleluya. Na nataka nikwambie hivi, na sio mchungaji tu, yeyote ambaye ni muombaji serious kabisa, akija nyumbani kwako kuna vitu vinaanza kwenda. Kuna vitu vinaanza kwenda. Nilienda kwa ndugu yangu mmoja kumtembelea, ili naingia, mke wake aliniona, alikimbilia chooni. Alikaa chooni mpaka naondoka. Nimeingia pale nikamwona jamaa yuko peke yake. Sasa na yeye jamaa yule ni sanguine, afichi siri, ni mcheshi. Siku nyingine anasema, unajua siku ile ulipokuja mke wangu alikimbilia chooni, hakubanwa na haja. Alikaa chooni mpaka nimeondoka. Haleluya. Haleluya. Kwa hii neema Mungu aiachilie juu yako pia. Na mimi nimeona utofauti maeneo mengi. Hata juzi nimeenda TRA, naingia tu pale, nikasema tu habari ya kazi jamani. Kaka mmoja alikuwa amekaa. Akasema salamu, wewe jamaa, wewe ni mchungaji? Nikamwambia ndio. Una sauti ya mamlaka sana. Hali ya hewa ikawa shwari. Aisee, walinihudumia, utafikiri labda hata anayetoa rushwa asingehudumiwa vipi. Uko ananihudumia yule dada, namba yako ya NIDA, mara unapatikana kwenye TV. Tunaweza tukukupateje? Yuko serious. Nje hapa amekaa mchungaji Mwasandela ananisubiria. Nilipomaliza nikatoka. Nikasema hii ndio maana Mungu anasema ukiniheshimu nitakuheshimisha.
Yes.
Kumheshimu Mungu sio kusema tu shikamoo Mungu na kusalimia. Huo ni unafiki. Kumheshimu Mungu ni kukaa muda mrefu na yeye huku unamsikiliza. Ndio maana kuna wakati unaomba mpaka unakosa cha kuomba. Mimi kuna wakati nyumbani nikifika mpaka nasema tu ndio baba, ndio baba. Mtumishi wako nasikia, ndio baba, ndio baba. Wewe ukipita nje unaweza kusema huyu amechanganyikiwa. Ndio baba, ndio baba. Kumbe napewa maagizo. Nimekaa na muda mwingi na Mungu. Siku moja alikuja Mama Lamso nyumbani. Nimetoka ndio wife ananiambia Mama Lamso alikuwa hapo hapa. Sijui ulikutana na nini. Ulinikuta niko naangalia movie. Ulinikuta nafanyaje? Ai, niko chumbani niko serious. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe chumbani kwako unakuwaga serious na nini? Na simu. Mapi yuko mbele. Unakuwa busy na simu na nini? Wengine akilala hivi si ndio TikTok we? Bwana asifiwe. Mapi nilivyosema simu, anajua maeneo haya na wakamata watu kwa njia ya simu. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako Mungu akusaidie. Mwambie Mungu akusaidie. Mwambie utukufu wa Bwana unaongezeka unaposema naye. Mwambie utukufu wa Bwana una uhitaji ndio utakao kufanikisha. Unaongezeka unaposema naye. Hata mume wako awe anakuogopa. Sio kuna wakati anakupiga piga tu vibao kwa sababu huna utukufu wowote. Akiinua tu hivi kofi, nilikwambiaje? Mungu aseme jaribu uone sauti ya Mungu. Lakini mimi mke wangu napenda tuage na amani. Wewe hujaongea, Mungu ameongea. Haleluya. Unakuta napenda tuage na amani. Usi unanikwaza. Sema tutaishi kwa imani, uwe na uhakika. Yesu.
Unapaka mafuta unapauka. Natafuta mafuta haya hayaendani, haya yananitoa chunusi. Jamani, haya mengine haya yatakupa michirizi, haya mengine sasa amia kutafuta mafuta ya Roho Mtakatifu kwa kumsogelea Bwana. Na kuambia hivi, utang'aa kwa utukufu wa Bwana.
Amen. Amen. Amina.
Sema power. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Wangapi roho ya maombi inaamka ndani? Wamegundua kwamba kumsogelea Bwana kunasababisha kung'aa kwa ngozi yako, na ngozi yako inapong'aa unapata kibali. Wangapi? Punga hivi mikono.
Amen, amen, amen.
Mimi nataka kuwa motivate. Nataka mashujaa wainuke kwenye maombi. Haleluya. Anasemaje mstari unaofuata? Tukimbie, tuko ya tatu, tunamaliza ya nne sasa hivi.
Amina. Mstari wa 31. Musa akawaita Haruni na wakuu wote wa kusanyiko,
Musa akawaita Haruni na wakuu wote walikuwa wanamkimbia, akawaita.
wakarudi kwake.
Wakarudi kwake. Walikuwa wanaenda wapi?
Musa akasema nao.
Musa akasema nao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Yaani uwe power, uwe na mng'ao ambao mchawi hawezi kukuangalia. Utawagundua wachawi kwa sababu ya unatakiwa uwe hivyo. Sema napokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Wewe unaangalia na michawi hivi. Vipi mimi narudi. Hauna kitu wewe. Yesu mwenyewe walimuinamia. Walifanyaje? Umewahi kuona tunakemea mtu mwenye pepo? Yaani mimi naombea mwenye pepo, alafu amenikazia macho. Akikaza dakika chache lazima atainama wapi? Hebu sema napokea huo uwezo.
Napokea huo uwezo.
Sema napokea huo uwezo.
Napokea huo uwezo.
Naanza kuwa mtu mwenye bidii katika maombi.
Naanza kuwa mtu mwenye bidii katika maombi.
Sasa angalia, kwa nini nakufundisha kwamba kwenye maombi peke yake ndio njia pekee ya kumsogelea Mungu na uso kung'aa. Angalia Luka 9:28 mpaka 29. Yaani hili somo natamani Jumapili wangekuwa wote waliofika wangefika leo Jumatano wapate kuelewa. Luka 9:28 mpaka 29. Anasemaje?
Amina.
Aha.
Neno la Bwana nasema, baada ya maneno hayo yapata siku 8, aliwatoa Petro na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba.
Ndiyo. Baada ya maneno hayo yapata siku 8, aliwatoa Petro na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani. Sema ili kuomba.
Ili kuomba.
Huyo ni Yesu.
Mstari wa 29, ikawa katika kusali kwake,
Ndiyo. Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta.
sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe yakimetameta.
Angalia nguvu ya maombi kwa Yesu. Kwa Musa tunaona ngozi yake ilifanyaje? Iling'aa aliposema na Mungu. Kwa Yesu tunakuja kuona ya kwamba sura yake iligeuka, iling'aa, na mavazi yake yakawa meupe yakametameta. Hata kama umevaa nguo za mitumba, ni muombaji, utakuwa zaidi aliyevaa suti ya 500,000.
Amen.
Utakuwa zaidi aliyepaka mafuta ya 50,000.
Amen. Amina.
Utakuwa na kibali tu mbele za watu.
Amen.
Mavazi yake yakameta. Lakini tunapata hapa maana chanzo chake ni maombi.
Amina, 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 amina.
Haleluya. Kwa maombi yana nguvu hata ya kubadili mavazi yako wewe uliyovaa.
Amen.
Watu wakasema, hey, huyu kaka amevaa amependeza jamani.
Amen.
Napata wapi nguo kama zile? Hapa nimevaa tu shati na suruali yangu, hata sijachomekea.
Amen. Ndio, ndio. Yes.
Lakini nikiwa power, kila kitu cha kwangu kinatamanika. Ni kuanzia sura mpaka muonekano, na mavazi yake yakabadilika.
Amen. Amina. Amina.
Wewe unacheza na maombi.
Panachezea.
Haleluya.
Amina.
Unacheza na maombi.
Hapana.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Kuna mtu nilijifutia hapa leso ililoana majasho. Nilikuwa kwenye upako. Mama mmoja alikuja, alikuwa amekuja kututembelea. Alikimbia haraka, alinyang'anya ile leso. Akasema, mchungaji sikupi. Nini? Alianza naye kujifutia hapa. Aliondoka nayo. Anachanganya jasho za kwangu na za kwake. Upako. Na hii nakwambia ilitokea hapa madhabahuni, kama Mungu aishivyo, nakwambia ukweli. Alinyang'anya leso, alisema sikupi mchungaji.
Amen.
Hii naondoka nayo. Alikuja mwanamke mmoja Mzambia, ndugu yao wakina Mama Seba, alikuja upako, alichomoka kule, alikuja hapa, alinifuta viatu vya mtumba nilikuwa nimevaa. Upako.
Alafu wait maombi, baba mimi nachoka, mimi nashindwa mimi kuomba, nachoka mimi jamani. Wewe mjinga wewe na misemo ya kwenye mitandao. Unachoka nini? Haleluya. Piga magoti, omba, alafu ukiamka nenda. Mimi nilikutana na mchawi mmoja, ni ndugu yetu, akaniambia umeokoka mpaka umepitiliza. Kwa sababu nimefika kwenye level ambayo akija kuniloga usiku, mimi sioni mbwa, sioni ng'ombe, namuona yeye.
Yes. Amen.
Na mchawi ukimuona yeye, anajua kabisa kwamba hapa ameniona. Anajua mchawi. Ukiona ng'ombe, ndio maana wachawi wengi ambao wanawarogaga, anakuja asubuhi kuhakikisha, je, kama ulikaribia kumuona, anakuja, umeamkaje bibi? Ndio unasema, nimeamka vizuri. Umelalaje? Ah, nimelala vizuri bibi, Mungu akubariki. Hajaniona huyu. Lakini ukiwa power, mchawi akija afanye mazingaombwe, hakuna mazingaombwe kwa muombaji. Wewe zunguka nyumba sijui mara saba, tokea kwenye kona, utafanikiwa kuingia, ila moto utakaokutana nao utaenda kuambia na wachawi wengine kwamba jamani, ule mtawa mtakuja msiende.
Amen. Yes.
Nyumba 77 msiingie pale. Upako. Yesu mpaka mavazi yalibadilika. Biblia inaongea vizuri, ikawa alipokuwa katika kusali. Sema katika kusali.
Katika kusali.
Haleluya. Manake alienda na hayo mavazi yalikuwa ya kawaida, lakini alipokuwa katika kusali uso wake ulibadilika na mavazi yake yakametameta. Maombi yenye bidii yanamfanya Mungu achange muonekano wa mtu. Hata kama hujasoma wanaweza kuona kama una masters, sijui una degree. Kama umesoma ndio kabisa. Haleluya. Na maandiko yako wazi kwamba Mungu hana upendeleo. Ukiona ikawa katika kusali, basi ujue eneo la kusali ni la muhimu. Ndio maana Yesu alipopangua vile vitu kwenye hekalu, alisema imewapasa nyumba ya baba yangu kuwa nyumba ya nini? Ya unaona sala ambayo imewekwa mbele. Maanake watu wanahangaika kutafuta fedha, wakija kanisani wakiifanya hii kuwa ni nyumba ya sala, fedha zinakujaga mahali penye sala. Kwa mtu mwenye maombi fedha zitakuja. Ukiona mpaka leo unaona nyoka unakimbizwa, unaota zile ndoto wenzio tuliacha, eti unaanguka kwenye shimo kubwa, eti mama, ndio unashtuka huko chini. Unakaribia chini unashtuka. Ah, ujuage wewe kama ni Mkristo unatakiwa uchapwe fimbo. Bado hujafika kwenye level ya kuwatikisa wachawi. Haleluya. Hebu sema naanza sasa kuwa mwombaji mwenye bidii. Yaani sema yako inaonyesha wazi kwamba bado leo hujaelewa. Sema naanza sasa kuwa mwombaji mwenye bidii.
Naanza sasa kuwa mwombaji mwenye bidii
Sema uombaji wa bidii utakaobadili.
utakao muonekano. Amina.
Wewe unapita Mkristo wanakuita ps, ps, ps. Hey, piskali, hey, ps, ps. Hujaokoka bado. Yaani anapopita muombaji wanapigwa upofu. Wanapigwa upofu. Saizi hapa nikikwambia apite binti hapa muombaji serious, umwambie Gaspar nenda pale katupe saundi. Haziingiaje? Anaweza akafika hapa, dada sasa hizi samahani dada, unasali wapi na mimi nataka niokoke. Upako. Sasa Gaspar ameokoka, nimeonyesha mfano. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwani wewe ukimtamani sasa hivi mimi unaweza ukaja ukaniambia? Unaweza kuja, baba unajua mimi nakupenda kuliko mama baba. Yaani ningekuwa mimi mwe baba. Unaweza?
Ngumu
Nini kitakuzuia?
upako.
Kwa ujua upako ni silaha.
Amen.
Upako ni ulinzi.
Yes.
Haleluya. Na Mungu akupe hiyo neema uipokee kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akupe hiyo neema uipokee kwa jina la Yesu.
Amina, amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wameelewa? Tumetolea mfano wa Musa, tumekuja mfano wa Yesu mwenyewe.
Amen.
Alipokuwa katika kusali akabadilika uso na mavazi yake yakametameta. Sema power. Sema power. Kwa tunaona kwamba thamani ya mtu inatokea ulimwengu wa roho kuja ulimwengu wa mwili. Na muombaji yoyote ni mtu anayeishi ulimwengu wa roho kuja ulimwengu wa mwili. Angalia jambo la nne tumalize. Faida ya nne ya mtu anayeomba kwa bidii.
Anakuwa na nguvu juu ya dhambi. Haleluya. Anakuwa na nguvu juu ya dhambi. Napozungumzia nguvu juu ya dhambi, uwe na uhakika ndani ya dhambi kuna nguvu ambayo inashindana na watu. Ndio maana Biblia inasema mwenye nguvu ndiye atakayeuteka ufalme. Bwana apewe sifa. Haleluya. Tangu enzi za Yohana Mbatizaji ufalme unatekwa na wenye nguvu. Kwa mtu muombaji anayeomba kwa bidii anakuwa na nguvu juu ya dhambi. Ndio maana unajiuliza, yule anawezaje wakati ni kijana na ulimwengu umejaa mabinti wazuri? Anawezaje yeye kujitunza? Ni kwa sababu anaomba kwa bidii. Siku moja nilikuwa namuombea dada mmoja, kapepo kakataka kaje, kapepo fulani hivi, sema kapepo fulani. Haleluya. Wakati namuombea power, akalipuka pepo. Sasa wadada wajitahidi kuvaa vizuri. Alivaa ovyo. Bigiri bayoyo, bigirigiri. Niko mwenyewe. Nilikuwa na mchungaji mmoja nienda kumsaidia. Baba, kwa jina la Yesu. Hatutoki. Tulienda kumwombea dada, alikuwa amevaa tu kitenge anaota moto. Wa mama wana majaribu. Mwe mama wetu. Tumekaa tunapiga story, ametulia tu, baba. Yule ndio baba yake wa kiroho. Na yeye baba yake wa kiroho sababu anisindikize. Sasa baba yake wa kiroho aweke mkono tuage kwamba tumuombee, alikuwa anaumwa, tunamuombea bingi lililili. Kitenge sikutwagilaga mwinjila, sikutwagilaga. Totoki. Sikutwagilaga mwinjila. Mimi nikaanza kujiombea, nikasema kwa jina la Yesu, hebu viungo vyote mtii Bwana haraka, kwa jina la Yesu Kristo. Ombi la kwanza kama viungo havinielewi, la pili kwa jina la Yesu, nikaona vimekaa sawa. Sasa nikamwendea yule dada, pepo unatoka, totoki. Nikasema mnatoka. Yaani hapo ndo na uhakika, amkai hapo, amkai. Pawa na wewe pawa. Akaja dada mmoja jirani pale, ndio kumfunika yule dada, kumfunika, anampigia kule na yeye, moto umewaka. Hey. Haya Viki, urudi haraka. Moto umewaka, piga pawa, piga pawa. Dada tu siku tu agilaga mwinjila zinachanganyikana. Kasema alafu tumemaliza kumwombea pale, aliacha hata kwenda kanisani. Aibu yake. Se. Mchungaji aonage bustani za Edeni. Sewe. Tulipotoka pale nikasema washirika, mimi siendi kuombea mtu nyumbani. Labda Mungu aniongoze. Toka pale nilijifunza. Nikasema angekuwa peke yake yule mchungaji. Akija mwingine hata kama hajatenda dhambi atasema kwa hali hii haya mapepo yamewakutia mchezoni. Hakuna kitu. Hakuna kitu. Power, power. Anabingirika. Sasa mapepo hayana adabu. Yatakubingirisha, utageuka, atageuka, atageuka, atageuka. Baadaye ndio amekuja amepona. Nikasema ni kidogo nimuulize, wewe dada, hukujua kama tunakuja watumishi wa Mungu? Kwamba basi tulivyosema hodi ungekimbilia chumbani ujistiri. Nikasema mtunguru jope atakuwa alikuwa anamtaka mchungaji we. Ah, we mama kwetu. Hai. Hai. Ndio kama mwanamke mmoja kaliniita baba niombe. Nikafika nakuta kameweka nguo za ndani nyuma ya mlango. Kamelala, baba, sijitambui baba. Wewe hujitambui? Ah, baba. Asubuhi nilikuwa vizuri baba. Gani baba? Ah, sasa nilikuwa na timu. Akashangaa wa pili hodi. Watatu hodi, dili imebuma. Power, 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 power. Akapiga simu, baba nimepona. Nikamwambia haya, Mungu akubariki. We tunawindwa we. Wanataka kuondoa huu ung'aavu wa upako. Alafu ndio hilo jitu unakuta linakaa kanisani. Mchungaji, nimepita naye huyo mimi. Ukisema we venye ana upako hivi, Ngoja. Haya, amekuandikia ibadani hapa hapo. Baby, maliza ibada. Naona kifaa unasoma Mathayo kwenye Biblia sasa. Dakika 10 bibi. Anakuvuruga shetani. Unapotaka kuombea watu kutembeza upako, ameshakuvuruga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo maombi yatakusababisha uwe na nguvu juu ya nini? Ya dhambi. Inawezekana adui alikuwa anaweza kukuendesha, lakini sasa ujue hii siri itakusaidia. Kwa sababu kujua kunasababisha mwanzo mpya wa kimungu. Mwambie jirani yako, kujua kunasababisha mwanzo mpya wa kimungu. Mwambie neno la Mungu linaondoa ujinga, linaleta ufahamu. Kwa kuna kufanya uwe na mamlaka, uwe na nguvu juu ya dhambi. Kwa nini nawaambia dhambi uwe na nguvu juu yake? Kuna watu leo mpaka leo hii anaweza kusema naacha kuvuta bangi, ameombewa, lakini anarudi tena kuvuta. Naacha pombe, unamwombea kabisa kwamba hutakunywa tena, anarudi tena kunywa pombe. Nini ambacho kinatokea? Maanake kuna nguvu ambayo inamzidi. Na hiyo nguvu inamzidi kwa sababu gani? Kwa sababu haombi. Ndio maana mtu asiyeomba, swala la kuanguka kwenye dhambi ni kawaida. Sasa kama uombi utajuta kila siku. Kama umekataa kuomba kila, Biblia inasema ombeni kila, unaposikia ombeni bila kukoma, ombeni kila. Kwa kama uombi kila siku utajuta kila, majuto yatakuja ya namna nyingi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huwezi kuwa na nguvu juu ya dhambi kama huna nguvu eneo la maombi. Haiwezekani. Andika, itakusaidia. Huwezi kuwa na nguvu juu ya dhambi kama hauna nguvu eneo la maombi. Kwa sababu usipokuwa na nguvu eneo la maombi, mwili umeumbiwa kutamani. Haleluya. Na mwili ndio mlango wa moyo kuharibika. Kwa kama uombi utatamani. Hata pale ambapo jana palikupa majuto, kama uombi utafanyaje? Utatamani. Siibi tena, utaiba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa maombi yanakufanya uwe juu ya dhambi. Ndio maana Yesu Kristo alipofunga zile siku 40, alipotokewa na shetani, kilichomsababisha ashinde vita yake dhidi ya Ibilisi ni kwa sababu alitoka kufanyaje? Kuomba kwa bidii zile siku 40. Biblia inasema siku za mwisho akaona njaa, yule mjaribu akamjia. Alipomjia akamjaribu. Kwa Yesu alishinda kwa sababu alikuwa kwenye situation ya maombi. Angekuwa sio muombaji angeshindwa. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Na unapokuwa na nguvu juu ya dhambi, maanake utaishi maisha ya amani muda mwingi. Yaani utakuwa mtu wa majuto. Utaishi kwa amani kwa sababu dhambi ndio inaondoa amani ndani ya mtu. Haleluya. Nilikuwa namsikia mchungaji mmoja yuko Goba, Dar es Salaam, anasema rafiki yake alikuwa akija anakuja analia, akija analia tu mpaka kama ameshajua. Akija analia tu ameshadondoshwa. Mtumishi wa Mungu, yaani kila nikijitahidi nini nimeanguka leo tena. Kesho tena akija analia, ikabidi asimuulize nini. Anamwekea mkono baba. Washirika hao wanamwangusha. Hana nguvu juu ya dhambi. Na ndio maana wachungaji hatutakiwi hata kula ovyo ovyo vitu vya washirika. Mchungaji mmoja alikula kitu cha mshirika mjini kule. Mshirika baba akamletea uji pale. Mama Apostle mwe makini. Unaelewa? Yaani bora usiwalishe wakina Neema nile mimi. Akamletea uji pale, akanywa mchungaji. Anapokunywa uji, mchungaji anaanza kuona binti kama wa 2000 yule. Binti ana watoto sijui 6. Sikutuagulaga mwinjila ziko humu. Alafu anaona kama ndio, yani ndio kama bado ni binti ambaye anavunja ungo. Amelewa uji. Ningejua ningekuaga. Hivi kwa nini wahi kuoa? Na yule binti sasa, mimi mwenyewe nashangaa baba. Ameshamlewesha mchungaji. Alianguka. Alafu majuto ndio anaanza kulia mchungaji. We Mungu wa mbinguni, unirehemu. Ule muda wa toba angeendelea kukusanya nguvu zingine. Haleluya. Kwa maombi yanakupa stamina, yanakupa nguvu ya kusimama. Adui anapokutikisa hakuangushi, anakuimarisha. Hujanielewa? Muombaji anayeomba kwa bidii, shetani akija kumtikisa hamwangushi, Anamuimarisha. Yaani ni mfano wa gunia la mpunga, wanapolijaza, wanapolitikisa hivi, ndio linafanyaje? Linaimarika, linakuwa strong, ndio linazidi kujaa kuchukua mpunga mwingi. Kwa hiyo muombaji anapotikiswa na shetani, ndio anazidi kutikisa ufalme wa shetani. Kwa nini? Kwa sababu nendeni mkamloge, pelekeni mabaya, haanguki, ndio mnamuimarisha. Ndio maana wanaoimarisha waombaji ni wachawi, ila wenyewe hawajui. Kwa kadri mnavyompelekea mabaya, ndio mnamtikisa, anakaa vizuri. Haleluya. Sema power. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sasa kama sio muombaji, wakikutikisa utalia mpaka nyumba ya pili. Hata ambaye hakutakiwa kujua atajua. Unaweza kuambia hata wachawi, unajua mimi wanaharibu mambo yangu usiku, wananiloga. Ndio hao hao wanaokuloga. Kwa maombi yanafanya usigusike, unakuwa moto. Haleluya. Unaelewa? Unaelewa? Sema Yesu nisaidie. Kwa unakuwa na nguvu juu ya dhambi. Na ukiwa na nguvu juu ya dhambi utaishi umri mtimilifu, kwa sababu dhambi ndio inaokatisha miaka ya watu. Dhambi. Yaani dhambi ikiwa na nguvu juu yako, kila kitakachopita vyangu vyosa unakufa mapema sana. Haleluya. Mimi nimeshuhudia maombi. Mimi binafsi ni ushuhuda. Mimi. Yaani mimi nikiacha kuomba, nitakuwa kitu cha ajabu sana. Yaani kuna wakati naomba mpaka Mungu, siku moja nilikuwa kwenye maombi mpaka Mungu ananiambia habari za kesho. Sikumwambia mke wangu, ananiambia hivi, kesho shetani anataka ugombane na mke wako kesho. Niko kwenye maombi. Nilivyoamka asubuhi, kweli mwenzangu kajambo kadogo, naye akainuka inuka. Mungu ananiambia, unakumbuka ndoto yangu niliyokuonyesha? Nikasema ndio. Dakika mbili jambo lile likaisha hapo hapo. Kwa mnaweza mkavutana na mwenzio, kumbe ni mpango wa nani? Nilikwambia kuna wachawi walikuwa wanapiganisha mwiko na mpao, wanafanya king king king, nyie mnaanza kule, yani umezidisha chumvi. Chumvi sasa hivi nitanunua mwenyewe, unanifuatilia sana, kichumvi chenye shilingi ngapi? Wewe hata ungesema bwana wewe, samahani nilikuwa busy na mtoto. Wameanza wanagombana kule, wachawi wanagonganisha mwiko na nini na mpao, ndio hiyo inakuja hiyo hiyo hiyo, ameshika nywele hiyo hiyo. Kwa hiyo wachawi watakufanya mdoli kama uombi, watakufanya mdoli. Vijana wangu fulani hapo Wasanga waliamka asubuhi, wameamka wameloana maudongo mekundu ya matofali ya kuchoma. Huyu anamshangaa mwenzie anasema, ha, na wewe na wewe. Sasa usiku walikuwa kubeba matofali. Ndio ujue wachawi wenyewe hawana adabu, wanalimisha mpaka watu shambani. Unaenda unalima shambani. Sasa si bora kuomba. Ndio maana mimi nasema kuomba ni kazi, ila kuishi bila kuomba ni kazi zaidi. Mwambie jirani yako kuomba ni kazi, ila kuishi bila kuomba ni kazi zaidi. Angalia Mathayo 26:41. Mpaka uelewe itakusaidia. Haleluya. Anasemaje Mathayo 26 ule mstari wa 41? Aha. Umepata?
Ndio.
Anasemaje?
Neno la Bwana linasema,
Pandisha sauti tena kidogo. Neno la Bwana linasemaje?
kesheni mwombe, msije mkaingia majaribuni.
Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu.
Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Asante. Mwili ni dhaifu, na moja ya madhaifu ni kuumwa. Haleluya. Moja ya madhaifu ni kufanyaje? Ni kuumwa. Sasa ukiomba kwa bidii, unaufanya mwili wako uweze kuzuia magonjwa na kuwa na nguvu. Anaposema mwili ni dhaifu, maanake usipokuwa muombaji, huo mwili utapitisha kila kitu. Utapitisha kila kitu. Unaenda hospitali una typhoid, wanakwambia tayari una amiba, wanapima tena sijui una UTI, wanapima tena sijui, ndio wanazidi kukuua taratibu. Mara figo zimefeli, wanapima tena sijui kuna hiki, matatizo yanakuwa chungu. Kwa kesheni muombe, maana mwili ni dhaifu, roho iradhi. Maanake unapoomba unautoa mwili wako kwenye eneo la mitego ya adui shetani. Sasa mwili ni dhaifu. Kwa mtu asiyeomba mwili wake ni dhaifu. Kama haombi na mwili ni dhaifu, Unaponea wapi? Haleluya. Utaamka tu na miasila hasira, mwili ni dhaifu. Unaponea wapi kama uombi? Anaposema kesheni, mwili ni dhaifu, maanake mwili wako unasaidiwa na nguvu ya kiroho. Mwili wako unasaidiwa na nguvu ya nini?
Ya kiroho.
Ya kiroho. Ukiona magonjwa yakauki kwako, uwe na uhakika eneo la ulimwengu wa roho haujadhamilia. Anasema kesheni muombe, maana roho iladhi, mwili ni dhaifu. Mungu aliumba mwili huu, ndiye anathibitisha kwamba mwili ni dhaifu. Maanake mwili unatunzwa kwa njia ya maombi. Haleluya. Haleluya. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sasa ukitaka kujua kwamba mwili wako ni dhaifu, unatunzwa kwa njia ya maombi. Hebu tumwangalie Musa ambaye alikuwa na tabia za maombi. Kumbukumbu 34 mstari wa 7. Kumbukumbu la Torati 34 mstari wa 7. Ndio andiko langu la mwisho hili nimalize sasa. Bwana apewe sifa.
Amina.
Kumbukumbu la Torati 34 mstari wa 7 anasemaje?
8 mstari wa 7.
Aha.
Amina. Neno la Bwana anasema Musa alikuwa mtu wa miaka 120
Ndiyo. Neno la Bwana linasema Musa alikuwa mtu wa miaka 120 alipokufa.
alipokufa. Jicho lake halikupofuka
Jicho lake halikupofuka
wala nguvu zake za mwili wake hazikupunguka.
wala nguvu zake za mwili hazikupunguka. Unaona hiyo faida ya maombi? Haleluya. Huyo ni Musa ambaye tumemsoma mwanzoni kwamba alimsogelea Mungu na uso wake ukafanyaje? Ukang'aa. Aliishi miaka 120, jicho lake halikupofuka wala nguvu zake mwilini hazikupunguka. Faida ya maombi. Miaka 120 leo, mwangalie mtu mwenye miaka 120. Kamwangalie mwenye miaka tu 80 ambayo liko ligoigoi. Haoni macho, hawezi kufanya chochote. Kwa maombi yanaufanya mwili wako uliokuwa dhaifu uwe na nguvu.
Amina.
Haleluya. Na hata leo inawezekana. Kama tunasema Mungu ni yule jana, leo na hata milele, basi Mungu aliyefanya kwa Musa alipokuwa muombaji ndio Mungu anaweza akafanya kwako leo ukiamua kuchukua hatua.
Amen.
Yaani unaishi miaka 120, jicho lako halitafunga wala nguvu za mwilini hazitakuisha.
Ndio. Amina.
Jamani, si ni la hiyo?
Amina.
Eh? Wewe miaka 120 unaona wajukuu zako, unaona vitukuu, mnapiga story, hakuna shida.
Amen.
Huulizi we ni nani akija. Ujisikie amani? Eh? Lazima sasa uwe muombaji. Ibrahim anapoenda kutoa sadaka ya mwanae Isaka alikuwa na miaka 100, anapanda mlima siku ngapi? Siku 3 anapanda mlimani. Leo hii angalia, kuna mzee wa miaka 100 anaweza kapanda mlima siku 3. Eh? Anatembea siku 3. Mpaka wale vijana ambao waliambatana na Isaka aliwaambia subirini hapa, maana walichoka. Leo aliendelea mbele siku 3. Hata wewe hivi kuchukua upande mlima siku 3. Oi hai. Baba tufike. Siku ya kwanza tu. Yeye anapanda milima siku ngapi? 3. Watu wenye tabia ya maombi. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa ukiwa muombaji, hata ukiwaambia watu miaka yako watashangaa, kwa sababu umri wako utakuwa uendani na miaka unayohitaji. Ndio maana hata mimi nikiwaambiaga watu miaka yangu wanakataa. Wanakataa kabisa. Haleluya. Usiwe mvivu kwenye maombi, utakuwa kama broiler, makuku ya kisasa yale. Wiki 3 wanakula nyama. Jitahidi kuwa muombaji. Haleluya. Jitahidi kuwa.
Muombaji.
Nimemfurahi sana sasa hivi. Nimemfurahia Ima sana. Alikuja hapa kama goigoi. Ukisema tuombe anakaa tu kule nyuma. Lakini sasa hivi leo mpaka tumekaa ofisini naambia mama mchungaji msikie Ima huyo. Anasema ni Ima huyo. Naambia yeye Ima huyo. Baba kwa jina Yesu, power power, Baba kwa jina Yesu, na haribu. Hey! Na wachawi wanakimbia Ima huyu wa juzi. Haleluya. Anaomba mama mchungaji wewe hujasikia upako. Pala mama mchungaji amempotea Ima, ndio ujuage Mungu anafanya ngozi hai na muonekano na change.
Amen.
Anauliza mama mchungaji, wewe ni Ima? Ni Ima huyu. Sasa angalia amekulia wapi? Lau nimemkuza hapa. Na yeye anaambatana hao watu ambao wamekuwa. Haleluya. Sasa hivi anaongoza maombi. Sasa naomba mwanangu, mabinti wasikuharibu.
Amen, amen, amen.
Mabinti wasifanyaje?
Ukiona ndege anataka kupaa, nyonyoa manyoya, mwache hapo chini. Mabinti hawachelewagi, tupo tu akina Delila kanisani. Kaka, weusi wako wa kung'aa, ukidanganyika ni weusi wa kawaida sana huo. Ukidanganyika kesho sasa baba baba baba, hamna kitakachoendelea. Lakini kwa njia hiyo nawaambia vijana wakijitunza, kwa njia hiyo unaweza kukuta utakuja ufunge harusi, tutakuja tulete mizawadi,
Ikawe hivyo kwa jina la Yesu.
tutaleta mizawadi.
Amen.
Ndio kijana wangu ile nikipaka nilimsikitikia. Unatulia hivi. Mimi nasema ningepata nafasi yenu wakina Ima wa ai ai ai. Mimi sikupataga kanisa ambao walinipa nafasi. Nipate hiyo nafasi, mimi hela nisingeziweka mbele. Maisha najua yatakuja kwa siku hii. Siku tu Mungu anipe binti kwamba huyu ndio mchumba wako. Najua hapa baba ndio nainukia maisha. Sasa watu wanaona mtu huyu anatuombeaga, ameng'ang'ana kanisani. Maana utakuwa na mvuto, utakuwa na muonekano wa kimungu. Hata shindwa mmoja kununua hotpot la 120,000. Hawatashindwa wanakuwa ya wenzio kuleta magodoro. Unakuta una hela umefunga tu harusi, magodoro yanakuwepo mpaka ya watoto, mkipata watalalia, lingine tena linabaki, wakija mapacha watalalia. Upako. Na msivute ovyo ovyo, jitunze wewe na Cloud. Tunawaangalia Cloud hajaja leo. Lau ni mwanachama wetu na Gaspar huyu Lau tayari tumejiunga. Tulieni, Bwana asifiwe. Piga pawa, tafute Mungu kwa bidii. Nakwambia hivi, ukemee mwili wako kuliko unavyokemeaga mtu akikudhulumu hela. Ukiona viungo vinainuka inuka tu tukolagilaga mwinjila, piga pawa, viungo vyote vimtii Kristo. Alafu utaniambia kufanikiwa ni jambo jepesi ukifanikiwa kukaa na Mungu. Haleluya. Kufanikiwa maisha ni jambo jepesi ukifanikiwa kukaa na Mungu. Mimi naangaliaga mandugu zangu wote wenye mahela, wapo ndugu zangu wana hela, wengine wadogo kwangu. Naambiaga wife, tulia. Yaani mimi nakuja juu yao mara 7.
Amen.
Ukiachana hela, Mungu anaenda kunipa na jina pia.
Yes.
Kwa mpaka saa hizi jina linawatishia. Mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu tayari. Hela nitaogopa kwamba hazitanijia. Hela hata wasiponipa wa kanisa, power. Sasa twende nyumbani ukachagua usafiri. Nina magari pale yako 6. Unaenda kuna magari ya milioni 50, milioni 100. Unaambia nipe ile la milioni 200. Upako. Upako unaweza kukupa hela muda wowote.
Ndio.
Poteza kila kitu, usipoteze upako.
Amen.
Yaani upako ni kufumba na kufumbua.
Amina.
Wewe ni tajiri. Mimi hata wangefanya watu biashara, mimi nimekazana kukaa na Mungu. Ilikuwaje bulldozer? Si mke wake alimkimbia. Maisha magumu. Oh lele lele. Oh ananitegemea. Oh lele lele. Sasa hivi ile miaka ambayo yeye alikuwa anafanya biashara, huyu mtu anamtafuta Mungu. Nini kimetokea? Hali imekuwa tofauti. Yaani hata ungefanya biashara wewe na watu nusu ya dunia hii unifikii. Upako. Mwambie jirani yako tunza upako. Upako unaweza kubadili maisha yako muda wowote. Kufumba na kufumbua. Yaani hata akwambie, anajifanya nasali, wenzake wote wameolewa. Nakwambia hivi, wewe endelea kusali, kuwa mwaminifu mbele za Mungu. Kama wenyewe walikuwa tu Roma Roma, ukumbi sijui Roma sijui Yerusalemu, watakuta huko kwenye ukumbi. Sasa hivi umekuja ukumbi wa serikali, uko pale Sokoine pale, milioni 5 ukumbi. Ndio wanakuta unaingia mle. Na watakuja washuhudie, waseme kweli Mungu anainua. Ndio nataka iwe hivyo. Tunza upako. Usikimbilie kutumika. Kimbilia kwa Mungu akutumie. Usikimbilie kutumika. Haleluya. Mungu awabarikini sana. Tunzeni upako. Mimi sasa ningepata hii neema mapema, mapema kabisa. Hivi hapo unaniona hivi. Wachungaji wengi wanasema wewe una neema umewahi. Mimi naona nimechelewa. Yaani ningepata na miaka 17, 16, 15. Wewe bwana wewe. Sema. Haya nimalizie hapo mimi.
Amen.
Usichezee nafasi. Pata hela. Wewe tunza
Pako.
Kwa hata ninyi wakina Ima mtakuwa na majaribu hapo kwamba ungeenda kwenye madini, sijui ungeenda kule, sijui ungeenda kwenye mpunga, sijui useme nilipoenda hapa ndio sahihi. Nimemwendea Mungu. Nakwambia ni kufumba na kufumbua. Mungu anaweza kutenda mambo ya ajabu. Inua mikono yako sasa. Sema Bwana Yesu, Sema Bwana Yesu. Haleluya. Bado naendelea kufollow wengi hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka tuombe tumalize sasa. Hatutakuwa na maombi mengi kwa sababu tumeomba sana mwanzoni. Sema Bwana Yesu, nakushukuru. Wewe ni Mungu, ni baba yangu. Nimejifunza sasa. Natunza upako. Natunza upako kwa sababu upako unaweza kubadili maisha yangu wakati wowote kwa jina la Yesu. Hata Petro alivyosema, tumeacha vyote, tumekufuata wewe, tutapata nini? Jibu la Yesu ilikuwa duniani mara mia, mbinguni uzima wa milele. Inawezekana kuna wafanya biashara ambao hawajapata mara mia. Mara mia ni amani, ni amani ya kutosha na vitu kumiliki kwa jina la Yesu. Natunza upako, najua maisha wakati wowote Bwana atayabadilisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sitaanguka kwenye dhambi kwa sababu ya uoga wa maisha haya. E Bwana Yesu, nisaidie niwe mwombaji mwenye bidii kwa jina la Yesu, ili nizipate hizi faida nne. Amen. Mungu awabariki. Amen. Tunaenda kumaliza sasa. Ushike sadaka tuombe tumalize. Haleluya. Mwambie jirani yako ufanyie kazi uliyoyasikia, utaona matokeo. Haleluya. Tunza upako. Bwana apewe sifa. Naposema kutunza upako, maana yake unajitunza. Unajitunza kwa ajili ya Kristo. Kristo atakuwa kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya sadaka, bariki watoto wako, bariki mkono unaonyoshwa katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki. Njoo mtolee Bwana sasa. Haleluya. Mungu awabarikini. Basi niwatakie baraka sasa. Funika macho nikuombee baraka jioni hii. Baba, kwa jina la Yesu, ninawaombea watoto wako wanapotoka hapa, walinde na uwatetee kwa damu ya Yesu Kristo. Na achilia upako juu yao, usiwache wala kuwapungukia. Kwa kuwa tayari tumejifunza umuhimu wa kuomba kwa bidii, ninaomba wasiombe kawaida, iwepo nguvu juu yao katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki sana.